Watanzania wameshauriwa kufanya kazi kwa bidii pamoja na kuabudu Mungu ili waweze kupata mafanikio katika maisha yao badala ya kukaa bila kufanya kazi. Ushauri huu umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto la jijini Dar es Salaam, Dr. Gertrude Rwakatare, katika ibada maalum ya kuwahimiza waumini wake kufanya kazi.
Niweze kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao wana hofu ya Mungu ndani ya mioyo yao, waendelee. Mungu awabariki sana. Hakika lazima tuwe na hofu ya Mungu ndio tutaweza kufanikiwa. Na leo tulikuwa na somo muhimu kabisa ya kwamba lazima watu wafanye kazi. Kwa mfano, waumini wote ni sehemu ya Watanzania. Sasa sio tu kusali, lakini wafanye kazi, wajenge majumba yao na wakae ndani yake. Lakini pia walime mashamba waweze kula matunda yake. Lakini pia tunasema asiyefanya kazi asile. Kwa hivyo lazima kila mtu sala na kazi ili waweze kufanikiwa katika maisha yao, kwa sababu kuna ada za shule, kuna kodi ya nyumba, kuna mambo chungu nzima ambayo tunahitaji, na jawabu lake ni pesa.